Shirikisho la Kimataifa la Historia na Takwimu za Mpira wa Miguu IFFHS limeitangaza Ligi Kuu ya Tanzania kuwa ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika na ya 57 duniani kwa mwaka 2024. Ligi hiyo imepanda kwa nafasi mbili kutoka nafasi ya 6 mwaka 2023 ikizipiku Ligi za Afrika Kusini na Tunisia. Bodi ya Ligi Tanzania kupitia kwa ofisa habari wake Karim Boimanda imepokea kwa furaha takwimu, huku ofisa mwendeshaji mkuu wa Azam Media Limited Yahya Mohamed amesema ni jambo jema kuona ligi ambayo wanaidhamini kwa haki za matangazo ya televisheni ikizidi kuwa bora zaidi.
Kuna mchango mkubwa, klabu zimefanya usajili bora, wachezaji wa kiwango cha juu, zimeajiri maafisa bora wa ufundi pamoja na watumishi wengine. Kwa hiyo hilo jambo hilo peke yake limeongeza chachu ya ushindani viwanjani, hence kupata ushindani katika ligi. Lakini pia bila kuwasahau mashabiki wa Tanzania. Mashabiki wa Tanzania wamekuwa kipekee sana. Mara zote wamekuwa wakishindwa kujizuia kuonyesha hisia zao kwa klabu zao. Mapenzi yao kwa klabu zao kimekuwa kitu ambacho kinavutia watu wengi kutoka ndani na nje ya nchi. Watu wengi wamekuwa wakitamani kujua hawa mashabiki wa Tanzania ni kitu gani hasa kinawavutia kwenye klabu zao. Kwa hiyo pale wanapojaribu kufuatilia wanakutana na burudani kutoka kwa wachezaji bora niliotoka kuwazungumza. Lakini pia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali yake chini ya Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan wametengeneza mazingira bora ya hizi ligi kuchezwa, michezo ya ligi kuendelea kufanyika kwa amani, sisi waendeshaji na wasimamizi kutekeleza wajibu wetu bila vikwazo, bila vizuizi vyovyote, na hivyo kusababisha msimu wa ligi uanze na kutamatika bila vikwazo. Lakini siwezi kuacha kuwataja wadhamini wa ligi. Hawa wamekuwa watu muhimu. Tumetoka kuzungumzia ubora wa wachezaji. Huwezi kupata mchezaji bora bila kuwa na fedha. Mchezaji bora anapatikana kwa fedha. Fedha zinatoka wapi? Zinatoka kwa wadhamini. Wadhamini wetu Benki ya Taifa ya Biashara NBC kama mdhamini mkuu, lakini pia mdhamini mwenye haki ya matangazo ya runinga Azam Media Limited na mdhamini mwenye haki ya matangazo ya redio TBC. Hawa wamekuwa na mchango wa kipekee sana.
Kuwa namba ya 4 si jambo dogo. Tunakumbuka ni hawa hawa ambao walitoa takwimu kama hizi katika mwaka uliokwisha na wakawa wametoka katika nafasi ya 6, na safari hii tunaongezeka nafasi nyinginezo mbili juu zaidi ya nafasi zilizopita katika mwaka huu ambao walifanya utafiti wao. Si jambo la kubeza hata kidogo. Sisi tunasema ni fahari kwa Watanzania, lakini ni fahari kwa wizara yetu ya michezo ambayo inasimamia mpira wa soka, lakini ni fahari kwa shirikisho la soka Tanzania TFF kwa jitihada kubwa, lakini pamoja na wadau wengine wote ambao wamekuwa wakiendelea kuwekeza katika michezo. Unazungumza GSM, unazungumza Benki ya Taifa ya Biashara NBC ambao wamekuwa ni mapartner wakubwa katika michezo, unazungumza CRDB, lakini unazungumza pia kampuni ya Mohammed Enterprises ambao pia wamekuwa ni miongoni mwa wawekezaji wakubwa. Wako wengi na wengine wengi ambao wamekuwa wakiwekeza fedha zao katika mpira. Lakini kwa ujumla wote hii ni fahari kwa Watanzania, maana tangu Azam imewekeza katika mpira miaka 11 iliyopita, ikianza kwa kuchechemea sana na watu wengine wakiona kama pengine hizi ni harakati tu za mbio za sakafuni zitaishia ukingoni, lakini uwekezaji uliofanyika ulikuwa ni mkubwa sana na ambao ulikuwa unatarajia haya ambayo tunayaona leo na pengine makubwa zaidi ya haya. Lakini kipekee sana kuwashukuru Watanzania ambao walichagua kuamini mpira wao uliokuwa ukionyeshwa na Azam. Maana wakati huo ukilinganisha ligi yetu ya Tanzania na ligi nyinginezo ikiwa inapewa pengine nafasi ya 4 ya 5, kwamba katika machaguo bora ya kutazama au wapi utazame mpira, unaanza na ligi nyinginezo, baadaye unaangalia mpira wa nyumbani. Lakini leo tunapozungumza, mpira wa nyumbani umekuwa ni chaguo la kwanza kwa Watanzania wote. Popote wanapoangalia mpira, mpira wao namba moja.